Yaani biashara ya kuwa huku huku inakuwa haina mantiki.
Mimi nakushukuru kwa wazo hilo.
Sawa sawa.
Yaani kabisa nikushukuru.
Basi mimi nikuage.
Asante.
Haya.
We si mageni we. Msindikize mwenzio. Mwanaume ndo huyu mwenzangu. Akija nakupa chochote.
Ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Na ndugu mjumbe, ndugu mdai. Ndugu mwenyekiti, tunayemsubiri Bi Kijumbe mpaka sasa hajafika.
Nadhani tumemwandikia barua. Tulimwandikia barua afike hapa saa 7 mpaka sasa hivi saa 10. Kwa hiyo hebu tujaribu kumvumilia kama dakika 15. Asipofika basi tutamsikiliza mdai. Haituzuii sisi kutomsikiliza mdai kwa sababu yeye atakuwa amekaidi, na kanuni na taratibu za kisheria zinaturuhusu kumsikiliza mdai pande moja kwa sababu yeye amekaidi. Nadhani tumsubirie ndani ya dakika 15, akifika hajafika sisi tunamsikiliza mdai.
Ndugu mwenyekiti, mimi nafikiri sasa hivi dakika zinazidi kuisha na kama unafahamu kila mtu ana shughuli zake.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuendelee.
Asante. Basi ndugu wajumbe, salamu alaykum.
Alaykum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kikao nimekifungua rasmi. Ndugu mdai, walioko hapa ni wajumbe wa baraza la kitongoji. Karibu toe dai lako. Karibu sana.
Ndugu mwenyekiti, mimi shida yangu kubwa iko na Bi Kijumbe. Bi Kijumbe alikuja dukani kwangu kuja kukopa bidhaa na mimi nilimkopesha, lakini toka nimemkopesha bidhaa zangu sasa hivi yapata miezi 4 Bi Kijumbe sijamuona tena. Nimejitahidi sana kuwatumia ndugu zake na jamaa zake wa karibu, lakini naona imeshindikana, ili wanifikishie taarifa ili Bi Kijumbe aweze kuniletea pesa zangu, lakini sijapata. Sasa nimeona bora nije kwenye uongozi huu wa kitongoji ili niweze kupata msaada zaidi, nipate pesa zangu.
Mwanangu,
Naam mama.
tabia ya Bi Kijumbe wewe ulikuwa uijui?
Mama, Bi Kijumbe sio mara ya kwanza kuja kukopa dukani kwangu. Huwa anakuja anakopa bidhaa na analipa. Na ndio hicho kilichonipelekea safarini muamini tena.
Mtaa mzima huwa wanamjua. Kijiji kizima kama yeye tapeli. Mwanamke mwenzangu yule tapeli. Sasa nasema hivi, Bi Kijumbe huwa halipi. Na kama akikulipa mara ya kwanza, mara ya pili hakulipi. Bi Kijumbe tapeli. Sasa leo hii kwenye baraza ile ya mwenyekiti hataki kuja. Sasa sisi kama sisi kwenye baraza hili tunampeleka mbele. Tumpeleke mahakamani au baraza ya kata. Tuikomeshe hiyo tabia yake.
Ndugu mwenyekiti, mimi naona swala hilo nasema mjumbe ndio lenyewe.
Ndio.
Inabidi tulifuatilie swala hilo.
Labda kabla hatujatoa maamuzi, siko mbali sana wajumbe, mawazo yenu mlioyatoa. Siko mbali na nyinyi. Nataka nikuulize ndugu mdai swali dogo tu. Nataka kujua huyu mdaiwa alikuja kuchukua bidhaa dukani kwako, pesa aidha bidhaa?
Ndugu mwenyekiti, mimi Bi Kijumbe nimemkopesha bidhaa zenye thamani ya shilingi 150,000.
Ndugu katibu, inabidi mdai tumwandikie barua, tumuongoze aende mahakamani aidha baraza la kata kwa hatua zaidi.
Naam.
Sawa mwenyekiti, ila mimi niseme tu jambo moja kwamba mimi mahakamani sitoenda kumpeleka Bi Kijumbe. Kama hatonilipa mimi namwachia Mungu. Mahakamani siwezi kumpeleka.
Lakini kumbuka ndugu mdai, ukishafika hapa, ingawa ni njenga kaya na dai lako la msingi, sisi hatutaliweza kuliacha.
Ni la msingi.
Wewe utaliacha, lakini sisi tutalichukulia ngazi za sheria zaidi.
Nashukuru kama mtalifuatilia, lakini kama itashindikana basi mimi naomba tu tumwachie Mungu.
Habari yako kaka?
Safi, karibu.
Asante. Samani, gari yangu imefeli hapo mtaa chini kidogo hapo.
Ni gari kubwa ndogo?
Ndogo tu.
Basi sawa, ngoja. Ngoja nikusaidie.
Ah, asante.
Poa faster basi. Ila usichelewe.
Sawa poa.
Poa.
Kwani kuna haja ya kwenda na nani pale? Kuna haja ya kwenda na testa?
Ah, test haina haja. Kwani tatizo Yesu sema dogo tu.
Eh.
Poa.
Nasma, sikutegemea kama una maneno mengi kiasi hicho.
Amina.
Kwanza samahani kwa mazingira ambayo nilikuita. Sikupenda tukae mazingira yetu tuzungumze. Lakini kutokana na ratiba nyumbani kwenu nisingeweza tukapata sehemu nzuri tukazungumza mimi na wewe.
Ni kweli, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Kwa mfano angepita baba hapa afu akaniona na maadili ya nyumbani kama unavyoyajua. He, huku angesema mpaka basi.
Kuna jambo nilikuwa nafikiri tuzungumze mimi na wewe. Nadhani mimi na wewe tuko pamoja kwa muda sasa. Nilikuwa nafikiri nikuoe.
Yaani siamini kwa kweli.
Naomba uamini.
Yaani na maneno wanayosema watu huko mtaani wameongea sana. Hili likitokea kila mtu hataamini.
Ndio uamini. Maana nimekaa nimefikiri. Nimeona kukaa tu hivi mimi na wewe kama wachumba, kujificha ficha, kujibanabana si jambo zuri. Ni heri nikaja nikaonekana kwenye familia yako. Najua hata heshima yangu mimi itaongezeka na hata wewe pia.
Ni kweli kabisa unaongea. Ila kinachotakiwa hapa ni kwamba ufuate tu taratibu. We andaa barua, andaa mshenga, peleke nyumbani. Kama unavyojua nyumbani maadili yetu yalivyo. Mimi niko tayari, sina kipingamizi.
Yaani posho yangu yote ya jana umeondoka nayo wewe.
Jana mimi sijaondoka na yote. Mimi mwenyewe jana nimepewa nusu vile vile. Mzee kanipa nusu na nikajua kwamba nyingine tayari nimeshapewa.
Mimi sijapewa hata 100 na nimeambiwa hela yangu umeondoka nayo wewe.
Ah, washikaji mmetulia kabisa, ni mna relax tu wazee.
Sasa naye kwa kumind. Mimi nimetoka kushuka kwenye gari sasa hivi nilikuwa chini hapo. Nimeamua kupumzika tu kidogo hapa.
Sio na mahindi ndugu zangu, Faza gereji mwenyewe mnamjua yule jinsi alivyo, akianza kuwaka na waka mpaka basi yani.
Kwani amerudi?
Si yuko pale. Mimi ningekuja huku.
Basi poa, tunaenda.
Lasi. Spana iko wapi sioni kule mbona?
Yaani huwezi amini, toka jana sijatumia kazi ya spana. Jana nimepiga msasa tu.
Itakuwa imekwenda wapi sasa?
Spana gani?
Spana ya kufungulia gearbox.
Namba 22.
Yeah.
Sasa iko kwenye toolbox?
Nimetafuta mpaka nimechoka sijaiona. Alafu Faza gereji mwenyewe ana mind vibaya kule.
Spana we, spana mimi najua kabisa iko kwenye toolbox.
Kama mimi nawadanganya mkatafute nyie basi. Twendeni kwa pamoja tukatafute.
We, kwani juzi ile spana mimi sijarudi nayo hapa?
Sasa mimi sielewi bana.
Bora Likonja wewe ni msaulifu sana. Kumbuka vizuri basi.
Hebu ngoja, inawezekana ikawa iko kwenye ile gari ya yule dada.
Si umeona?
Halo. Samahani, unaongea na Likonja. Ndio mimi. Sasa nilikuwa naomba nikuulize hivi. Kwenye gari yako siku ile hivi hakuna spana ambayo umeiona tuliisahau? Kubwa kubwa hivi. Sasa sijajua sasa hivi sijui uko wapi nije niifuate, maana tulikuwa tuna shida nayo hapa ofisini. Ah. Haya sawa basi, asante. Haya. Sawa. Spana iko kwenye gari.
Kama tulivyoweza kuzungumza na ukilinganisha mimi sasa ni mtu mzima.
Nimefikia maamuzi, nahitaji kuoa. Kubwa zaidi nahitaji ridhaa yako.
Asante sana mwanangu kwa mawazo mazuri. Asante sana Mungu. Nimefurahi sana mwanangu. Wala sikutegemea kama una mawazo kama hayo. Ila ninachokuomba, kwanza mwende mkapime afya zenu ili mfurahie ndoa yenu. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Mimi niseme ni kushukuru sana. Sikufikiri kama ungeweza kulipokea kama ulivyolipokea. Asante sana.
Siku nyingine bana.
Karibu sana bwana.
Haina noma.
Kila ninachokifanya kwa sasa najua namtafutia nani yupo humu. Sawa.
Lakini unajua mwanao anatikisika, hebu mguse.
Bado sana. Sasa hivi tu.
Kweli anatikisika.
Huyo ni dereva wa bodaboda kama mi baba yake.
Wewe huyo atakuwa wa kike, ataitwa Sasna.
Sasa haliwezekani.
Kwa nini?
Huyu anakuwa dereva kama mi baba yake.
Afu wewe mbishi wewe.
Akitoka tu namkabidhi funguo hizi.
Nimekwambia itakuwa wa kike anaitwa Sasna, wewe unaniambia kwamba akitoka atakuwa wa kike.
Unajua nataka nimfanyie kazi mji mzima huu. Karibu.
Habari zenu?
Safi, vipi?